Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.
Bwana Mfaume, chukua maua yako kwanza. Umedhihirisha kwamba Dar es Salaam na Tanzania nakupenda, na hivi ndivyo ambavyo unafanya. Na hao wote wanakupenda wewe, sio? Salamu kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kabisa ningetoa shukrani kwanza kwa mama yangu mzazi, Mama Mfaume, na pamoja na madada zangu pia ningetoa shukrani kubwa sana kwa wife wangu, ameweza kunivumilia takriban miezi 5 bila kufanya chochote. Sawa. Kwa hiyo nachoshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyosikia mashabiki wanavyoweza ngumi. Ila nitoe shukrani kwa mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mama Samia. Mama Samia, mimi ni kijana wako Mfaume, na mapambano nje ya nchi takriban zaidi ya 8 nimepeperusha bendera na leo napeperusha bendera. Kwa hiyo nachoomba Mama Samia, ile morali ya Simba na Yanga, ya sijui goli la mama, mama naomba usaidi kwa sababu nitakuja kuwa. Ila baada ya ushindi mama, nategemea utaniita Ikulu, tutapata chakula cha pamoja. Ila ninamaanisha hakuna mtu atakubali na kukaa karibu na mama kupata zawadi kutoka kwa mama. Tunampenda Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni kipenzi cha Tanzania wote na nakupenda watoto wote. Ndio maana tunapambana kwa ajili ya taifa.
Baada ya hii mwezi wa 9 sasa, Septemba baada hii, Septemba baada hii.
Mimi nachosema kwamba hili kwangu mimi ndio pambano la mwezi wa 9, sio pambano.
Pia leo kawaida.
Pia hadi kwangu sparring. Kila siku naongea, nimempiga kwao kiwango, nimempiga gym kwetu na siku ya Arusha akakimbia. Kwa hiyo pia hadi kwangu sparring, hata huyo amalizi kwake pia hadi.
Hata huyo amalizi.
Amalizi.
Kwa unampiga tena Septemba.
Sio Pialali tu, hata umletee Canelo bondia yoyote.
Amalizi kwa huyu. Kwa Pialali mtoto mdogo.
Nasemaje Mr. Magi sumu kwenye midomo, atema sumu kwenye mikono.
Imeisha hiyo.
Bwana, asanteni sana. Makofi kwa Pialali. Makofi.
Makofi.
Bwana, wewe mwanao ndo huyu hapo. Kesho utakuwepo Mlimani City.
Nitakuwepo uhakika tena nitakuwa niko VIP.
Basi sawa mwanangu. Nataka
Bwana Mfaume, mimi ndugu yangu na ni bondia ambaye nampenda Tanzania nzima.
au sio?
Hakuna bondia ambaye nampenda kama Mfaume Mfaume. Kwa sababu cha kwanza ngumi anajua. Cha pili ana talent, yani kipaji ambacho kazaliwa nacho. Lazima nimsupport na ni mwanangu wa mtaani. Hii ndio main card, sio supporter. Ukitaka kujua kwamba hii ndio main card, ngoja tupime tuondoke, watabaki watu 9 uwanjani.
Mtaondoka na mtu wenu.
Tukipima tukiondoka hapa anabaki watu 9. Hii ndio main card, sio supporter main card. Huo ndio Mfaume Mfaume.
Huyu ndio Mfaume.
Huo ndio Mfaume Mfaume.
Na Septemba
Kizazi cha watu.
iko na Pialali Septemba.
Pialali, umesikia? Wazungu wanakuambia it's just a piece of potato. Yaani ni kipande cha kiazi tu ambacho unakikata. Pialali ngumi hajui, Mfaume ngumi anajua. Ushanielewa? Pialali ukiangalia rekodi za ngumi zake, hawezi kucheza ngumi nzuri. Ushanielewa? Ila Mfaume ana talent, ana akili na ana nguvu za mikono. Kwa hiyo mwezi wa 9 uhakika tunaua. Uhakika.
Hauna noma.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.